Serikali mkoa wa Dodoma imeahidi kuchangia jumla ya shilingi milioni 10 kusaidia kuanzishwa kwa chama cha kuweka na kukopa SACCOS kinachotarajiwa kuanzishwa na maafisa wa usafirishaji wa bajaji na pikipiki wa Dodoma mjini. Ahadi hiyo imetolewa kufuatia ombi la kiongozi wa umoja wa maafisa usafirishaji wa bodaboda Dodoma, Bwana Chacha Marwa, wakati wa kikao kilichoitishwa na mkuu wa mkoa wa Dodoma Mheshimiwa Rosemary Senyamule na maafisa hao kwenye ukumbi wa mkutano wa ofisi yake jengo la Mkapa jijini Dodoma. Rami Ramsey, Ngasa TV.
Na mimi niungane na mkuu wa wilaya hapa kwa ajili ya kuchangia hii SACCOS ianze haraka, tukiwa tuna imani kuwa labda ikianza itatupunguzia mambo mengi sana yanayohusiana na sababu za kiuongozi kwenye kundi la bodaboda na bajaji na maafisa wasafirishaji, lakini tukiwa na imani kuwa mtapata uwezeshaji na fursa nyingi ambazo zinatolewa na serikali kupitia makundi hayo maalum. Amesema LATRA, akasema mkurugenzi hapa DC, kote huko kuna fursa nyingi. Kwa hiyo sasa sisi msije mkasema mmekwama hivyo, basi na sisi tujikakamue kuhakikisha hiyo SACCOS inaanza, na mimi nitaungana na mkuu wa wilaya kutoa shilingi milioni 5. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kero yako.
Mheshimiwa RC, Mheshimiwa RC, kumradhi. Wote tusimame hivyo, wote tusimame.
Sasa na nyinyi wa serikali mbona hamjibu? Au na nyinyi mmehamia kuwa machinga? Nifikiri na nyinyi mtajibu kuwa wajibu wangu, ila kero yako.
Hebu
Sisi ni wajibu wetu huko kuwabebea hizi kero.
jamani, makofi mengi sana kwa.
Ninyi ndio mmesema, mimi nisema tu mitano, nyie mkamalizia. Sasa ile mitano tunaanza kumuonyesha mwaka huu kama tunadhamiria au tunamdanganya, maana atakuwa anapima, mwaka kesho mbona mwaka huu wamenidanganya. Mitano itaanza lini hiyo? Kwa ile mitano tena inaanza mwaka huu. Kwa hiyo naomba nitoe heshima kwenu. Tarehe 11 mwezi huu wa 10 mwaka 2024 mpaka tarehe 20 mwezi huu wa 10, siku 10 zitakuwa ndio siku za kujiandikisha. Heshima nyingine ambayo tumepata mkoa wa Dodoma ambayo hamna mkoa unaipata ni Mheshimiwa Rais kuwa mtu wa kwanza kujiandikisha katika nchi ya Tanzania kama raia namba 1, na anajiandikishia Dodoma. Sasa manake sisi tutakuwa tumepata ujumbe toka kwake live. Alafu tunaonekana sisi tena tumekuwa sio wa mwisho. Sasa wamehamasishiwa moja kwa moja, wanamuona ana kwa ana, kuliko wenzetu wataohamasishiwa kwenye TV huko, watamsikia TV, watamsikia radio, na sisi tutakuwa naye ana kwa ana. Kwa maana yake inatakiwa tuhamasike, tufanye vizuri kuliko mtu mwingine yoyote. Kwa najua uwezo huo mnao wa kufanya hii kazi. Uwezo mnao. Sababu tumesema tunazo. Sasa dhamira ndio mtaniambia nyie ipo? Dhamira ipo? Maana hiyo tu ndio inakamilisha uwezo ufanye kazi na sababu nyingine. Ukiwa na dhamira hakuna kitu kinachoshindikana. Ukiwa na dhamira kila kitu kinawezekana. Mimi napenda huo msemo unasema dhamira yashinda vikwazo. Ni kama mnaujua, dhamira yashinda vikwazo. Ukiwa na dhamira hamna kikwazo kigumu kitakusumbua. Kila kitu utakipatia utatuzi. Kwa hilo ndio ombi langu la leo la kuongea na maafisa usafirishaji kwa hebu twendeni tukahakikishe wana Dodoma wote wanajiandikisha. Watu wanauliza najiandikishia wapi? Tunajiandikishia kwenye mtaa wako, na vituo viko vingi, yani kwenye mtaa pale viko vingi, ili watu wasikae muda mrefu. Wakati tunajiandikisha hili zoezi jingine, tulikuwa na vituo Dodoma 2700. Sasa hivi tuna vituo zaidi ya 4000, yani tumeongeza ule ukaribu ili watu wasikae muda mrefu. Kwa hiyo mtu asije kusema nikikaa nachelewa sana. Lakini niwaelimishe kuwa wako watu wengi sana wanachanganya habari, kwa sababu tunataka kuandikisha ule uchaguzi, watu wengi wanasema mbona tunataka kujiandikisha juzi sana, jiandikisha nini tena? Kwa watu wanachanganya ule uchaguzi wa serikali kuu ambao unasimamiwa na tume ya uchaguzi, wanachanganya na huu wa serikali za mitaa ambao unasimamiwa na ofisi ya Rais TAMISEMI. Kwa hiyo nikiwaelimisha Wakishangaa mtakuwa ni sehemu ya kuwasaidia. Bwana, ule ni uchaguzi wa serikali kuu mwaka kesho, lakini huu ni uchaguzi wa serikali za mitaa. Kwa hiyo tofauti yake, kwanza usimamizi ule unasimamiwa na NEC, hii inasimamiwa na ofisi ya Rais TAMISEMI, na taratibu zake ziko tofauti hivyo hivyo. Kwa hiyo watu wasichanganye kuwa lile ni zoezi jingine limepita na hili ni zoezi jingine. Tusaidieni kuwaelimisha wanaoshangaa, lakini kikubwa zaidi niendelee kuwashukuru wakati mwingi kwa kweli tumeomba ushirikiano kwenu na mmetupigia vibe la kutosha, tumepata ushirikiano mzuri na mara zote tukafanikiwa kwa sababu ya ushirikiano ambao mmekuwa mkitupa maafisa usafirishaji. Asanteni sana. Lakini nishukuru pia mkuu wa wilaya na ofisi yake na wasaidizi wake wote, mkurugenzi na wengine wote, katibu tawala wilaya, kwa pia kuweza kuanzisha mchakato wa kuwashirikisha kundi hili muhimu la kimkakati. Na leo waliniambia kwa sababu tayari nao walikuwa na mipango ya kuwapa hizo reflector, mkuu wa mkoa atakuomba ugawe reflector. Nikasema niko tayari bwana, maana wewe unaenda kufanya kazi ambayo wote itatupa heshima. Tunawashukuru sana. Ninaamini na zile za bajaji nazo tunatengeneza au tumetengeneza, zipo tayari hapo. Kwa hiyo tutawapa zile, lakini tunaomba basi angalau kwa hizi siku 10 mtusaidie kuzivaa, maana najua wengi huwa hawavaivai zile. Sasa kwa hizi siku 10 tu sisi tusaidieni kuzivaa. Yaani hizi siku 10 tutakuwa tumemaliza zoezi la uandikishaji, utaendelea kuzivaa unapotaka, usipotaka leo unabadilisha badilisha, lakini tusaidie kuiweka iwe hizi siku 10 watu waisome some, ukipita huku wanaisoma, angalau watu wengi zaidi waweze kupata ujumbe ambao pia uko kwenye hivyo vitendea kazi ambavyo tutawapa leo. Ndugu zangu, kama kuna mengine tutaendelea kuyamalizia, lakini mkuu wa wilaya anasema nini barabarani? Elimu barabarani, elimu kwenye daladala.
Mobile class, darasa la uchaguzi.
Amesema darasa tembezi. Darasa tembezi pia niwapongeze kwa ubunifu huo ambao pia nao unaweza ukawa na sura mpya. Kumbuka si nimewahi kuona Dar es Salaam.
Dar es Salaam Dar es Salaam ndo walikuwaga wana bodaboda inapita kama kuna jambo wanaelimisha kwenye bodaboda.
Nimewahi kuona sio alikuwa anaelimisha kitu gani, na kulikuwa kwenye daladala, lakini sikumbuki ilikuwa ni message gani, sio uchaguzi.
Dada, sio uchaguzi.
Na nyewe huenda kwenye uchaguzi na nyewe mkawa wa kwanza kwa ubunifu huu ambao unaelimisha juu ya uchaguzi.
Sio uchaguzi. Wana
Niwapongeze sana pia. Mimi tutaona tu, Mungu akiruhusu tutashirikiana na mimi nitapanda daladala vipi.
wanakusanya kero.
Boda boda kupanda hadi mthibitishie huyu hajanywa lile nini?
Usipande.
Hadi nithibitishie huyu sio kati ya wale wanaokunywa lile. Maana zile spidi huwa zinaogopesha kwa sababu Mungu wangu, hivi abiria huyu aliyepanda nyuma naye yuko hana hata wasiwasi. Sio mchezo. Lakini tunategemea pia kuona mabadiliko kwa kutokana na kikao hiki, muende kuelimishana. Serikali yetu inayo masaa ya kunywa pombe. Katikati ya wiki pombe zinaanza saa 10 jioni, wikiendi ni saa 8 mchana, lakini pia kuna sheria za uendeshaji wa vyombo vya moto. Ukiwa umekunywa pombe usiendeshe chombo cha moto. Kuna sheria tunazilegeza legeza hivi, lakini kuna sheria nyingine kulegeza kwake huenda sisi pia tutaingia kwenye dhambi ya kusababisha shida. Kwa sababu mtu akipata ajali, yaani kuna siku nimeshuhudia bodaboda amegongana pale amekufa. Sema Mungu wangu, labda ningekuwa nimemshika kabla ningemsaidia kumuokoa kwenye kifo. Kwa hiyo kuna makosa pamoja na ulegevu legevu, lakini kuna makosa nafikiri itabidi tuingie kazini kidogo ili kufanya hata nyie tuwalinde. Si hamuoni kama sisi tunatenda dhambi kwa kutowalinda? Maana ukimwacha mtu anakunywa afu umejua amekunywa afu umshiki unamwachia huyu tena hata mwenyewe umsaidie. Kwa makosa namna hiyo mkatusaidia kabisa kusisitizana kwenye vile vijiwe ili yasiwepo, kwa sababu tunatamani kila Mtanzania aishi, hatutamani anayekatiza maisha yake kabla ya muda.